Afisa mmoja wa magereza amefariki papo hapo baada yake kupigwa risasi na afisa mwenzake wa polisi mjini Kitale. Kisa hicho ambacho kimefanyika mwendo wa saa 10:15 jioni hii tarehe 27 mwezi Februari mwaka 2024. Aidha, kisa hicho kimevutia umati mkubwa, hivyo kutatiza shughuli mjini humo. Kwa mujibu wa shahidi mmoja, afisa aliyempiga risasi mwenziwe alijaribu kujitoa uhai pia kwa kujipiga risasi japo alinusurika. Hivi sasa amepelekwa katika hospitali ya kaunti kupokea matibabu huku mwili wa mwenda zake ukiwa bado eneo la mkasa karibu na mahakama ya Kitale.
Hapo.
Waathiriwa ni watu ambao nimeweza kujua. Mmoja ambaye ameweza kuuawa ni askari ambaye tunaweza kupatana naye kila siku kwa ajili ya kazi. Mwingine ambaye ameweza kufanya tukio ni askari ambaye tumeweza kujuana naye kwa leo, na ni ukweli kwamba kwake tukiwa naye aliweza kuji-introduce na kusema kwamba yeye ni askari.
Kitendo kenye kimefanyika leo kimetushangaisha sana, kwa sababu maofisa walikuwa kazini na umepatikana wako ndani ya kilabu, walikuwa wanakunywa pombe na wakaanza kusosana. Ni kitu yenye tumekuja kushangaa. Kwa hapo tu tumeona serikali yenyewe inaficha ficha maneno, hata hawataki tuone jamaa, yani wanaficha ficha maneno yao, wakielekeza huyo jamaa, wakichukua mwili wakipeleka mochari.
Si sawa afisa wa polisi kuweka sheria mkononi, na vile vile si sawa afisa yeyote kuweza kupatikana akiwa armed pahali popote pa vileo.
Hata hivyo, idara ya upelelezi inafanya uchunguzi ili kubaini kisa cha mkasa huo.